Wenyewe wanasema ya kwamba inawezekana ikawa ni moja ya jambo lingine ambalo linaenda kurahisisha ubingwa wa Young Africans msimu wa 25-26, na yote ni kutokana na ile ripoti ambayo iliwahi kutolewa na kocha mkuu wa kikosi hicho, kocha Pedro Gonçalves, ambaye kwa sasa sio tena sehemu ya kikosi hicho, kwa sababu kwa sasa hivi timu ya Young Africans inaongozwa na makocha wawili wakuu wa muda ambaye ni Patrick Mabedi, bila kumsahau Mwalini Abdulhamidi, wao wanamuita Pep Mwalini. Sasa je, hili nalo linawezekana likawa ni moja ya jambo lingine zuri na taarifa nzuri kwa mashabiki wa Young Africans, na moja ya kitu ambacho pengine kinaweza kuongoza comfortability ya wachezaji wa Yanga kuweza kuzipata alama tatu na kisha kusogelea sogelea sasa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Naitwa Florence Renatus, niko na mwenzangu Alois Sagara. Ni Jumatatu nyingine, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko tayari kwa ajili ya mapambano ya kila siku, tuko tayari kwa ajili ya taarifa nyingine nzuri ya kimichezo, tuko tayari kwa ajili ya kukuhabarisha wewe mwanafamilia wa Data Sports na wewe ambaye umekuwa ukifuatilia vizuri sana Data Sports. Weekend yako ilikwenda vipi? Unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment, lakini kwa sasa hivi kwanza naomba nikujuze taarifa njema kutoka kwa wale wote ambao wameendelea kuwaliwaza haters wa Arsenal duniani, na wazungumzia Tanais ambao wanawaambia kama hauwezi kufuatilia mpira wa miguu basi kuna mchezo mwingine mzuri ambao unaweza ukaucheza tena ukiwa umepata kitu kizuri ambacho ni cha kukuwezesha wewe kuchezea mchezo huo. Namaanisha pool table nzuri za kisasa na ambazo zina muonekano mzuri, lakini pia zinazodumu kwa muda mrefu wanazo Tanais. Lakini hata kwa wafanyabiashara ambao wanataka kuanzisha biashara hii ya uchezaji wa pool table, basi watembelee Tanais kwa sababu wanazo pool table nzuri na ambazo zitadumu kwa muda mrefu. Yani mtaji wako utakaa kwa muda mrefu na kuwa ni mwendo wa kuvuta maokoto tu. Haters wa Arsenal mnakaribishwa Tanais, mwende mkachukue pool table wakati ambao Arsenal wanakuwa wanacheza, basi nyie mnakuwa mnacheza pool table kwa sababu hamwezi tena kuangalia games za Arsenal zinaendelea kuwaumiza mno. Naitwa Florence na karibu ndani ya Data Sports, Alois Sagara, na wewe upo katika kundi la watu ambao wanaichukia Arsenal.
Yes. Siwezi nikaichukia Arsenal kwa sababu mimi shabiki wa Manchester, timu yangu inaizidi Arsenali kwenye kila tournament. Kitu pekee ambacho Arsenal wanamzidi Manchester ni makombe ya FA. Nyane wachukia ni Chelsea na Tottenham pamoja na West Ham. Ndio hiyo tunasema ni London Derbies.
Chelsea, kuna mtu ameuliza, mchambuzi mmoja wa Uingereza akasema katika timu ambayo hajui hata msimu ujao itafanya nini, labda ije tu surprise ni Chelsea au ni chochote ambacho
Unajua zile sajili za Chelsea zilizokuwa zinafanyika ni kama walikuwa wanatengeneza national team fulani hivi.
Sawa bwana. Bwana, karibu ndani ya Data Sports na tuanze na taarifa ya kwanza nzuri na ambayo nimewa address watazamaji wa Data Sports na pengine wanatamani kuweza kuisikia.
Ndio.
Mwezi mmoja uliopita, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF lilitoa taarifa ya kwamba uwanja wa Jamhuri Dodoma ambao umekuwa ukitumiwa na klabu ya Dodoma Jiji, lakini pia hata Tanzania Prisons nao pia walikuwa wakiutumia uwanja huo, uliweza kupigwa ban kutokana na kutokuwa katika stadi au standards ambazo TFF wao wanazihitaji katika uwanja ambao unaweza ukatumika kucheza mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara.
Yes. Ndio.
Na baada ya taarifa hiyo mpaka hii leo hakuna taarifa mpya kuhusiana na uwanja huo. Na siku ya juzi ndipo ambako Young Africans baada ya kutamatisha mchezo wao dhidi ya KMC na kupata ushindi kwa KMC
KMC. Yes, bao moja. No, hii goli walishinda goli tatu.
tatu kaka.
Okay, Coastal.
Coastal Union. Mambo mengi ni.
Da.
Sawa, baada ya mchezo wao dhidi ya Coastal Union, Fikiri Elias kocha mkuu wa Coastal baada ya kukumbana na kipigo hicho cha magoli 3-0, Yanga wakapewa taarifa ya kwamba the next game kati yenu dhidi ya Dodoma Jiji mtapelekwa pale uwanja wa Airtel Stadium Singida, moja uwanja ambao ni mzuri sana.
Yeah.
Mapokeo ya taarifa hii nilitazama katika mitandao ya kijamii yalikuwa ni makubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans. Inawezekana ikawa ni moja ya kitu kingine ambacho kinaenda kurahisisha ubingwa wa Yanga 25-26, uwanja wanaoenda kuutumia.
Yes, of course. Iko sahihi ukifanya utafiti, japo ukizungumza mtu ambaye hatofikiria mbali anaweza akahisi ni kauli ambayo ni ya kawaida tu, pengine labda inanogesha tu safari ya Yanga kuelekea ubingwa wa ligi kuu, lakini ukijaribu kusikiliza vitu ambavyo vimewahi kuzungumzwa hapo nyuma, hasa kwenye hizi sare tano ambazo Yanga anazo mpaka hivi sasa, unatazama nyingi ambazo walizipata, mwisho wa siku wachezaji, viongozi walikuwa wanalalamikia aina ya viwanja ambavyo wanacheza.
Kabisa.
Ukitoa zile dabi ya Simba zote mbili, kwa sababu zilichezwa kwenye hata huo ya juzi uliochezwa Meja Jenerali Isamuhyo, Yanga na Simba pia kwa kuna malalamiko. Labda tutoe ile draw ambayo walitoa kule visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Kwa hiyo hizi zingine zilizosalia Bado malalamiko alikuwa na faults kwenye ubora wa kiwanja ambao wamekwenda kucheza, kwamba kwa sababu ya aina ile ya kiwanja hatukuweza kucheza mpira wetu mzuri na tulishindwa kufanyaje kupata matokeo ya alama tatu.
Very true, very true.
Yes, kwa hiyo Yanga kutoka Jamhuri Dodoma ambako ndiko ulikuwa uwanja wa nyumbani wa Dodoma Jiji na kuhamishiwa pale Airtel Stadium kwa maana uwanja wa Singida Black Stars ambao unatumiwa na klabu hiyo, inakuwa ni ahueni kwao, kwa sababu ukitazama uwanja ule ni uwanja ambao una nyasi bandia kwa maana ya artificial grasses kama KMC, kama ilivyokuwa Azam Complex, kama ilivyokuwa New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar.
Kama zile za KMC. Very true.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni favorable pitch kwa ajili ya wachezaji kuweza kucheza mpira mzuri. Na ukitazama mchezo wa Yanga anaucheza ni pasi ambazo zinatambaa chini. Kwa hiyo ili pasi iweze kutambaa chini kwenye nyasi na imfikie mchezaji kwa uhakika zaidi, inapaswa kukutana na favorable pitch ambayo ina support wewe kupiga pasi za aina hiyo. Kwa hiyo ukitazama hapo unagundua kwamba Yanga kwenda kucheza pale Airtel Stadium pia ni moja ya chagizo wao kuweza kupata alama tatu kirahisi zaidi, kwa sababu ni aina ya pitch ambazo wamezoea kucheza. Uwanja wao wanaotumia nyumbani wa KMC ni uwanja pia ambao una nyasi bandia. Kwa uwanja wa Airtel Stadium pia una nyasi bandia. Nadhani mpaka hapo wanakuwa ile point ya kwamba viwanja vya ugenini vinakuwa vinatunyima sisi uhakika wa kuondoka na alama tatu, hiyo point inakuwa inaondoka, kwa sababu huo uwanja wa Jamhuri Dodoma tulishuhudia alicheza pale Simba na Dodoma Jiji, ni miongoni mwa mechi ambayo Simba alifanya kila kitu bora kiwanjani, lakini bado alishindwa kupata matokeo. And still kwa unaona bado pitch pia inakuwa ni nini, ni factor ambayo inaathiri timu kufanyaje, kufanya vizuri. Kwa hiyo Yanga imekuwa ni haweni kwa taarifa hii kwamba wanakwenda kucheza kule mkoani Singida kwenye uwanja wa Airtel Stadium dhidi ya Dodoma Jiji. Pengine shirikisho na bodi ya ligi wasingeliona mapema na kuufungia, wakalazimishwa mchezo kacheze, wakalazimisha mchezo uchezwe pale pale, and then Yanga akashindwa kupata alama. Tungekuja kukaa hapa na kuzungumza story nyingine. Sio kwamba Yanga kwenda kucheza kwenye uwanja ambao ni favorable kwao, kwamba pitch ni nzuri, kwamba ndo anakuwa na uhakika wa kupata alama zote tatu, ila ni uwanja ambao utawasapoti wao kucheza aina ya mpira ambao wanafanyaje, wanahitaji kucheza.
Sawa, umezungumzia kitu kizuri hapo, ukasema ni uwanja ambao ni supportive kwao.
Yeah.
Yaani kwa aina ya players walionao unashawishika kusema wana uwezekano mkubwa wa kupata matokeo. Hapa katikati tulikuwa tunapata sana kigugumizi cha kusema ya kwamba team fly, yaani unajua hizi timu za madaraja ya kati kwenye viwanja vyao vya nyumbani imekuwa imetengeneza hadi scenario ya kwamba akienda away mnakuwa hamwamini kama inaweza kupata matokeo kama kilichomkuta Azam juzi, goli 4-1.
Yes. Yeah. Yeah. Yes, yes. Moja.
Yanga alienda pale Tabora, I mean pale mkoani Arusha kucheza dhidi ya TRA United kapata bila bila.
Ndio.
Simba akacheza pale
Shamri Abedi hiyo.
naye pia akatoka sare.
Sare.
Simba akacheza kule Mwanza, japokuwa uwanja sio kwamba ni mbaya, ni mzuri, ikashindwa kupata matokeo.
Yes, CCM Kirumba
Lakini angalia pia Yanga ambayo ilicheza pale mkoani Dodoma, licha ya kucheza mkoani Dodoma pale walicheza mechi nadhani dhidi ya Tanzania Prisons kama unakumbuka vizuri.
na Dodoma Jiji wenyewe.
Dodoma Jiji alicheza naye KMC.
Okay.
Tanzania Prisons pale mkoani Dodoma. Angalia namna ambavyo uwanja ulivyoweza kuathiri, wamekuja kupata goli dakika za mwisho. Nadhani hata game dhidi ya Coastal kabla haijachezewa Mkwakwani, inawezekana ilichezewa pale mkoani Dodoma.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia viwanja vya ugenini hasa hivi ambavyo vinakuwa vinamilikiwa na serikali, ni kama ambavyo hivi chama cha kisiasa hiki ni kama ambavyo ni viwanja ambavyo pichi yake haikupi ile tunasema ile flow nzuri ya mchezo.
Yes.
Kwa hiyo kuna muda inawalazimu kama vile walimu kutengeneza muundo tu wa kiuchezaji ambao unahitaji kupata matokeo tu, haijalishi hata ucheze mpira wa aina gani. Tunasema pragmatic football.
Ndio. Yeah.
Nakumbuka kocha wa Simba aliwahi kuzungumza baada ya kupata sare dhidi ya TRA United, walicheza game tatu pale nakumbuka pale mkoani Arusha. Walicheza dhidi ya Fountain Gate, wakacheza dhidi ya Dodoma Jiji tena FA Cup, alafu wakaja kucheza dhidi walianza na TRA, wakaja kucheza na Fountain Gate, wakaja kucheza tena na Dodoma nadhani.
Yeah.
Kama sio walianza na Dodoma then wakaja Fountain Gate. Moja kitu ambacho alikizungumza kocha Steven Barker baada ya ile sare, alisema ya kwamba aina hii ya uwanja ni aina ya uwanja ambao inahitaji uwe na game plan zaidi ya moja, kwa maana ya game plan A na game plan B.
Yeah. B.
Kwa maana A ikishindikana basi lazima utumie twende B.
Tuna switch kwenda B.
Lakini pia wachezaji kuweza kuaccept yale mazingira ya uwanja ni kitu ambacho kwake alikiona ndani ya dakika 40 tu ya mchezo. Kwa hiyo anaamini mchezo uliokuwa unafuata wanaweza kuwa comfortable kuweza kuutumia uwanja baada ya kupata sare. Na of course game iliyofuata nadhani ilikuwa dhidi ya Dodoma, waliweza kupata ushindi, baadaye ikaja Fountain Gate pale nao pia wakapata ushindi. Kwa hiyo ukiasikiza yale maneno unapata point ya kwamba Kuna muda hizi timu kubwa zikiwa zinaenda kucheza katika viwanja vya away, ina ndani ya dakika 90 kuna dakika ambazo wachezaji wanatakiwa kuweza kuuzoea uwanja, wakati huo game inaendelea, si unanielewa vizuri?
Yeah. Inaendelea. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana dakika sasa zinakuja kufika zile zingine ambazo tayari wameshaanza kuwa comfortable na uwanja, ndio dakika ambazo tayari momentum ya kiuchezaji kwa timu pinzani imeshaanza kuongezeka, nao pia wanaona kwa dakika hizi ambazo zimesalia there is no need for us kwenda kumshambulia Yanga au Simba, tunapaswa kubaki nyuma kwa ajili ya kujilinda, na hapo ndo zinakuja zile struggling za kuweza kuunlock team kutoka kwenye low block, hatimaye game inakuwa very tough, matokeo yanaisha bila bila.
Kuongezeka, yes. Kujilinda, yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa ambacho ulikuwa umezungumza kitu kizuri kwamba angalau ukienda katika uwanja wa ule Airtel Stadium ulioko pale Singida hautofautiani na uwanja wa KMC.
Yeah. KMC.
Kwa hiyo una uhakika wa flow nzuri ya mchezo kwa wachezaji wako, kwa sababu hata ukienda kucheza labda kucheza uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, Jamhuri Dodoma, sijui ile Mkwakwani Tanga, ile Sheikh Ehe, ni viwanja ambavyo kuna muda inakuhitaji ubadilishe aina ya mazoezi kwa wachezaji wako au aina ya muundo wa kiuchezaji ambao umetoka kuutumia kwenye game dhidi ya kwenye uwanja wa KMC, ulete utafute tena game aina nyingine ya kiuchezaji ambayo itakusaidia kuweza kupata.
Yeah. Mkwakwani Tanga, Sheikh Amri Abeid Arusha. Yeah. Yes. Itakwenda kufiti aina ya kiwanja ambacho mnakwenda kutumia ugenini.
Sasa na hapo itategemea na adaptability ya wachezaji wako, kile ambacho umekuwa umewafundisha kuelekea mchezo husika.
Yeah. Umewele.
Kwa hiyo angalau unatoka uwanja wa KMC unaenda uwanja wa Airtel Stadium, una uhakika wa kwamba nikienda katika ule uwanja sitobadilisha vitu vingi sana kama ambavyo ningeenda kucheza katika uwanja wa, si unaelewa?
Vingi. Na wamezungumza vizuri Florence. Kwa mfano, changamoto nyingine kubwa tumekuwa tukishuhudia uhaba wa mabao hizi timu zinapokuwa zinacheza hivi viwanja vya ugenini, tofauti na wanapokuwa wanacheza nyumbani. Kuna wakati ambao ulifika Yanga alikuwa akicheza uwanja wake wa nyumbani pale KMC. Unajua timu hizi za madaraja ya kati zikija, basi haziokoti mabao chini ya 3.
Kabisa.
Sijui unanielewa. Sasa hiyo inatokana pia na aina ya kiwanja kwamba ile flow ya mchezo ambayo inakuwa inatokea inapelekea mara nyingi game, sometimes game hata yenyewe inakuwa open, kwa sababu ukiweza kupiga zile ukafanya ball circulation kwa asilimia kubwa, means kwamba lazima tu utamfungua mpinzani.
Kabisa kabisa.
Tofauti na viwanja vya ugenini, timu inaamua kukaa chini na kujilinda na kushambulia kwa vipindi, kwa maana ya counter attack. Mpaka sasa ukitazama Yanga imefunga mabao 50. Juzi hapa waliposhinda goli 3 kwa Coastal, wamefikisha mabao 50. Yes. Sasa mabao 50, tazama mgawanyiko wa mabao ulivyo. Kwenye mabao 50, ile safu ya ushambuliaji ya kule mbele, kwa maana ya viungo washambuliaji, mawinga na mastreka wenyewe wamechangia mabao 39 kwenye mabao 50 hayo.
Mengi sana.
Sasa mabao 11 ndio yametoka kwenye idara hizi zingine huku, tunaanza labda kwa viungo wakabaji na full backs na center backs.
Fullbacks
Sijui anaelewa. Mtu kama Dube bao 9, Pacome Zouzoua bao 7, Mudathir Yahya Basi bao 7.
anarejea.
Yes, amerejea eh.
Taarifa nyingine nzuri hiyo kwa
Laurindo Depu bao 6, Maxi Mpia Nzengeli bao 5. Ukitazama Allan Okello pia saizi bao 5, asilimia 78, yani kwenye asilimia 100 za mabao 50 ambayo Yanga ameyafunga mpaka hivi sasa kwenye michezo yao 22, yes, michezo 22, ina maana asilimia 78 zimechangiwa na wachezaji 6 ndani ya klabu ya Yanga. Si unatazama? Sasa hiyo idadi ya mabao inatoka wapi? Hiyo idadi ya mabao inatokana na pia aina ya kiwanja ambayo mnacheza. Ndio maana KMC kuna wakati ilifika ilikuwa inaogopeka. Yaani wanajua kabisa bwana leo Yanga anacheza na timu gani? Bwana yeye hizo goli kadhaa. Sijui unaelewa, tofauti na ugenini. Yanga ni ile ile, lakini kwa nini haipati magoli mengi ugenini? Sababu mojawapo ni hiyo viwanja ambayo hata mchezo unatamatika, kocha analalamika na kuambia bwana, kwa sababu huu uwanja haukuwa favorable zaidi kwa ajili yetu sisi kucheza mpira, ndio maana tumeweza kushinda bao 1-0. Lakini ukiangalia kwa nafasi ambazo zinatengenezwa au ukiangalia kwa aina ya mchezo ambao unakuwa unachezwa, unaona kuna nafasi ambazo kwanza tunasema kwenye mpira kuna full chances na half chances.
kabisa.
Kwa kwenye viwanja vya ugenini hata mara nyingi nafasi ambazo zinatengenezwa ni hizo half chances.
Zilikuwa ni of course, of course.
Yes, ni nafasi nusu. Sasa hiyo pia inapelekea pia mchezo kutamatika ukiwa na idadi ndogo ya mabao, tofauti na uwanja ambao mtautumia, pitch yake ni nzuri na ruhusu mpira kuflow.
Kabisa. Bwana, shukrani sana ndugu yangu Alois Sagara, na mimi nimechagiza chagiza kidogo.
Yeah.
Kuna mtu mmoja huwa anauliza sasa hapo nani ni hosti? Wote ni mahosti na wote ni wote wachambuzi bwana.
Wachambuzi tunapiga miguu yote kama Allan Okello.
Tuna yaani tunatumia miguu yote. Bwana, shukrani sana kwa wewe ambaye umeweza kututazama, nakushukuru sana na nikwambie ni Data Sports kwa taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Nikukumbushe bwana, kumbuka kusubscribe channel hii kwa sababu ndio namba moja na ndio inaaminika zaidi kwa taarifa nzuri ambazo hawakupi taarifa, lakini pia wanakupa uchambuzi mzuri ambao unakuwemo ndani yake. Msimamizi wa video hii ambayo umeweza kuitazama vizuri kuanzia shooting, sauti mpaka kueditiwa vizuri, sio mwingine anaitwa Alpha. Until next time, bye bye.